Vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda, lakini pia jeshi ya taifa ya Kongo FARDC na wanaungwa mkono na vijana wa Kikongomani Wazalendo. Mambo yanazidi kuwa mbaya siku baada ya siku, hivyo ni kualike kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili mujue kile ambacho kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndugu wapenzi watazamaji wa Kwetu News 24, mahali popote mlipo, matumaini yetu mpo salama salimini. Hivyo ni kualike kuungana nami mwanzo mpaka tamati mwa taarifa hii ya habari awamu yake ya pili ya hii leo tariki 10 mwezi huu wa 4 ama Aprili mwaka huu 2026. Na ndugu wapenzi watazamaji, twende kazi kwa habari tuliyokuandaliwa siku ya leo. Kundi la waasi wa M23 wanaosaidiwa na serikali ya Rwanda mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limethibitisha kutuma ujumbe wa wawakilishi wake katika mazungumzo na Kinshasa yanayotarajiwa kufanyika Uswisi hivi karibuni. Mazungumzo haya ambayo awali yalikuwa yafanyike Qatar kabla ya vita ya Iran yanalenga kupata suluhu ya kudumu ya mzozo wa mashariki mwa DRC. Tukiwa tuko Kivu, vita vinavyoendelea huko ni kwamba wazalendo waingia katika operation ya IDF, operation inaitwa ADF Azawapi huko Mambasa, mkoa wa Ituri. Shambulio la nguvu lilianzishwa dhidi ya wapiganaji hawa wanaopinga IDF, ambapo wazalendo na FARDC walifanikiwa kuangamiza baadhi yao na silaha na risasi zilipatikana. Moja ya mamkoa ama ya makao makuu ya IDF ilichomwa moto kabisa. Mateka pia waliachiliwa na majambazi ya Yoweri Museveni na Thomas Lubanga walikimbilia katika mchafuko ama katika mchafuko mkubwa. Tukiwa tu nchini DRC, ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24, mahali popote mlipo ndugu wangu, hivyo nikualike kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Nisema kiwa tu DRC ni kwamba wanamgambo mia kadhaa wa Mabondo walijisalimisha kwa vikosi vya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika robo ya kwanza ya mwaka huu 2026. ACP ilijifunza Alhamisi kutoka kwa chanzo cha kijeshi. Leo ni lazima isemwe kwamba kuna mamia ya wapiganaji wa Mabondo ambao wameachana na harakati hizo na wako tayari kujitolea kwa amani katika eneo letu la uwajibikaji. Wengi wapiganaji hawa tayari wako katika kambi zao na wengine wamepewa majukumu ya kutumika kitaifa katika nafasi zingine, alisema Kapteni Anthony Mwalushai, msemaji wa Operation Ngemba. Tukirudi huko Kivu Kusini, jiji la Uvira linakabiliwa na mgogoro mkubwa wa wahamiaji kutokana na uhaba wa hati za kusafiria wagonjwa. Watoto wa shule na wanafunzi wajikuta katika hali ngumu zaidi, hawajui jinsi ya kuvuka mpaka ili kupata huduma za matibabu au kufanya mitihani yao. Wakazi wa Uvira wanakabiliwa na hali ngumu sana, wakati wengi walipoteza kadi zao za usajili wapiga kura na hati zingine za kutawala wakati wa migogoro ambayo imeharibu eneo hilo. Zaidi ya hayo, kufungwa kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa kituo cha usindikizaji wa pasipoti katika ubalozi wa DRC huko Burundi kunazidisha mgogoro huu na kuizua ama kuwazuia raia kupata hati muhimu za kusafiria. Vyanzo ambavyo havithibithishwa ama havijathibitishwa vinavyoonyesha kwamba idara kuu ya DGM huko Kinshasa inahusika na uhaba huu wa vifaa vya Uvira. Tukiwa tu DRC, ndugu mpendwa mtazamaji, ni kwamba MONUSCO ilikataliwa kuingia Mambasa kufuatia shambulio la ADF. Wafanyakazi wa mission walijadiliana na kushirikiana na wakazi wa eneo hilo ili kuhakikisha ulinzi wao katika eneo hilo. Mawaziri, waandishi wa habari, watu wenye ushawishi wa Rwanda, kundi nzima la himaya ya uongo waliamini hatimaye wamepata azima hiyo.
Walitumia saa na saa kuchambua kila moja ya hotuba zangu, mijadala na matangazo, lakini wakaishia na kushindwa kubwa. Walisikia Tutsi badala ya aina yoyote katika mahojiano ya zaidi ya miaka miwili iliyopita, mmoja wao akikimbilia kuingizia ama kuingiza kwenye hotuba yake, huku wengine wa msaada wa AIA wakijaribu kwa bidii kunilazimisha niseme ili kunishtumu kwa kueneza hotuba za chuki. Ni aibu na bahati mbaya tu kuona muda na nguvu nyingi zikitumika kupata zisizopatikana. Katika simulizi yetu, hotuba za chuki hazipo na hazipo kamwe. Tayari tumeiunda dawa ya karibu taarifa potofu zinazotaka huko Rwanda. Hakuna udanganyifu au uongo zaidi utakaovumilia kwa maoni yetu. Hii imechapishwa ya msemaji wa Kongo ambaye ni Patrick Muyaya huko Twitter. Mzozo unazunguka programu ya uhamiaji na Washington. Haya hapa majibu ya serikali. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imefafanua maelezo ya programu ya mapokezi ya muda DAT iliyoanzishwa kwa ushirikiano na Marekani na mashirika ya kimataifa ili kusimamia usafiri wa raia wa nchi za tatu wakikabiliwa na wasiwasi wa umma. Mamlaka yanayosisitiza asili ya muda, udhibiti na uhuru wa utaratibu huo. Kulingana na maelezo rasmi, wale waliosiriwa na data hawakusudiwa kutolewa DRC. Ni utaratibu wa usafiri wahamiaji kupitia eneo la Kongo kwa muda mfupi kabla ya kurudishwa katika nchi zao za asili. Wanapita hawakai, chanzo cha serikali kikifupisha, kikieleza ama kikisisitiza kwamba mgawanyiko wowote unaozunguka makazi ya kudumu unaotokana na tafsiri potofu. Programu hiyo inahusisha ama inahusu kundi dogo la watu wanaotendewa kwa msingi wa kesi kwa kesi. Mamlaka yanataka wazo lolote la mtiririko mkubwa au uthibitishwa ama kuthibitiwa. Mchakato huo unaoelezwa kama wa taratibu unaopangwa na unaweza kubadilishwa, ukiruhusu serikali ya Kongo kumaliza wakati wowote ikiwa ni msharti ama sharti muhimu hayatatimizwa. Kuhusu mkosefu wa idhini ya bunge, serikali inataja vifungo vya kikatiba. Mfumo wa hifadhi ya muda TAS hauangukii katika kategori zinazohitaji idhini ya bunge, haswa kwa sababu haubadilishi sheria, eneo au hadhi ya kiraia, hauhusishi fedha za umma. Hata hivyo, taasisi husika zimeifarisha ama zimearishwa ama zimearifishwa kulingana na mahitaji ya watu ama wazi wa wasimamizi. Wageni wa kwanza wanatarajiwa kabla ya mwisho wa Aprili ndani ya mfumo wa vifaa unaothibitishwa vikali ama vikali. Mamlaka yanayohakikisha kwamba haya hayatakuwa harakati za watu wengi bali upokeleaji wa ama taratibu na uadilifu. Urefu wa kukaa kwa wale wanaohusika utofautiani kutoka siku chache hadi miezi kadhaa, huko kiwango cha juu kikiadhiriwa kuwa hati ya miezi 3 na siku kwa kesi ngumu zaidi. Kwa ujumla, mpango umepunguzwa hadi takribani mwaka mmoja baada ya hapo wanatarajiwa kuishi. Inakabiliwa na wasiwasi wa usalama. Serikali inadai kwamba kila mwombaji anafanyiwa uchunguzi kwa kina, vitambulisho vinathibitishwa na watu binafsi wanaweza kutengwa ikiwa hawafiki vigezo. Mamlaka yanasisitiza kwamba serikali ina udhibiti ama una udhibiti kamili juu ya mchakato huo. Serikali inasisitiza kwamba programu ya hifadhi ya muda TAP haileti mzigo wowote wa kifedha kwa DRC. Gharama za vifaa ikiwa ni pamoja na malazi Ya usaidizi zinaofunikwa na washirika wa kimataifa na mashirika maalum. Kinshasa inawasilisha programu hii kama kitendo cha mshikamano wa kimataifa katika muktadha ambapo raia wa Kongo pia wanaofunika ama wananufaika na mapokezi ya wahamiaji katika nchi zetu ama zingine. Zaidi ya upande wa kibinadamu, mamlaka zinaamini kwamba mpango huu unachangia kuimarisha uaminifu wa kidiplomasia wa DRC na msimamo wake katika jukwaa la kimataifa. Serikali inakataa ukosoaji unadai kutupa wahamiaji kwenye eneo la Kongo. Anasisitiza hali ndogo iliyodhibitiwa na ya muda ya mpango huo pamoja na uwezekano ama uwezekano wa kumaliza wakati wowote. Baadhi ya mashirika la kiraia yameonyesha kutoridhiwa ama kutoridhishwa kwa kujibu mamlaka yanadai kwamba mfumo wa hifadhi ya muda TAS hautegemei mantiki yoyote ya kifedha au uuzaji wa watu. Programu hiyo inafaidika haswa kutokana na usaidizi wa shirika la kimataifa la uhamiaji OIM, ambapo ama ambalo lina jukumu la kuhakikisha heshima ya haki na hadhi ya watu husika kulingana na viwango vya kimataifa. Pia anasisitiza kwamba vitendo vyake vinafanywa kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, hasa mkataba wa 1951. Papa Leo wa 14 anatarajiwa kuanza ziara yake siku 11 nchini Algeria, Cameroon, Angola na Guinea ya Ikweta. Ziara hiyo itakayoanza Jumatatu ni safari yake ya kwanza kubwa zaidi ya kimataifa tangu achaguliwe kuwa papa mwaka jana. Katika ziara yake, Papa Leo ambaye ni mzaliwa wa Marekani anatarajiwa kushughulikia masuala mengi kuanzia mazungumzo na Uislamu hadi juhudi za amani, ukosefu wa waswa na haki za binadamu kote barani Afrika. Hii itakuwa safari ya tatu ya Papa Leo nje ya Italia baada ya ziara ya Uturuki na Lebanon mwaka jana na Monaco mwezi Mechi. Ziara yake inajiri mnamo wakati ulimwengu unakumbwa na sintofahamu kutokana na vifaa ama vita huko Mashariki ya Kati ambayo pia vimesababisha mshtuko wa nishati kote ulimwenguni. Marekani yatangaza mazungumzo kati ya Israel na Lebanon kufanyika Washington wiki ijayo. Hata hivyo, Lebanon yasema haitashiriki kabla ya makubaliano ya kusitisha mapigano, huko ukosefu ama hofu ukiongezeka kutokana na mashambulizi ya Israeli. Habari ya mwisho ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kusitisha mapigano kwa muda katika vita vya Ukraine ili kuadhimisha Pasaka ya madhehebu ya Orthodox. Hatua hiyo inakuja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa wito mara kadhaa wa kusitisha mapigano wakati wa likizo. Naam, ndugu wapendwa watazamaji, Kwetu News 24 ni hapa nauka nukta kwa taarifa hii ya habari awamu yake ya pili ya hii leo tariki 10 mwezi Aprili mwaka huu 2026. Hivyo usikose kusubscribe, lakini pia kushare na kulike lua kwanza kwa habari, lakini pia kupata habari zetu za kila itwao leo. Ifahamu habari ya Kongo Mashariki, vita na duniani kote kupitia Kwetu News 24. Mimi ni wako mtangazaji wa kila leo nikisema chao chao. Hii ni Kwetu News 24.